Jana tarehe 15 mwezi wa kwanza 2026, nikiwa kwenye maombi ninamwombea Askofu Dickson Kabigumila, nikasikia ndani yangu ninaambiwa ya kwamba Musa aliyewaongoza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi ila akakomea njiani ni bora kuliko Yoshua aliyewaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Niliposikia hiyo sauti nikawa ninawaza kwa nini? Maana nilikuwa nimeona ile ndoto ambayo nilimotea Askofu Dickson Kabigumila kwamba maiki aliyokuwa anaitumia kuongea ni alinikabidhi mimi, na mara nyingi nimekuwa nikirudia sana hiyo ndoto. Kwa nikiwa ninamwombea hiyo jana, sasa ndo nikasikia hiyo sauti, na ilikuwa imepita wiki moja, nimeshaonyesha kwamba ile ndoto niliyomotea imetimia. Nitakuja kuelezea baadaye. Naomba niendelee na huu ujumbe wa jana. Basi nikawa ninawaza, naendelea kuomba huku namuuliza Mungu ina maana gani? Nikawa nasikia ndani yangu ya kwamba kama Musa asingetoa mwamba, asingetumiwa na Mungu kutoa mwamba, I mean kutoa maji mwambani, asingetumiwa na Mungu kuwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, je, huyo Joshua angewapeleka akina nani kwenye nchi ya ahadi? Maana mkini wangefia kwenye bahari ya Shamu, au wangekufa na njaa, au wangekufa na kiu. Na ndiyo maana hata Yesu alipokuwa anaomba mlimani mpaka akageuka sura, maandiko anasema watu wawili waliomtokea, Musa pamoja na Eliya. Kwa nini Joshua hakutokea ingawa alikuwa ni yeye aliyowaingiza kwenye nchi ya ahadi? Ninaomba nimtie moyo mtumishi wa Mungu Dickson Kabigumila ya kwamba wakati huu kuna wakati ambapo unaweza ukawa unajikuta unajilaumu baadhi ya maamuzi uliyoyafanya, lakini kwa kila jambo Mungu huwa anatutia nguvu. Ninaomba nirejee. Niliendelea kukukumbusha kwa habari ya kuorganize maombi ya kitaifa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nikakukumbusha ndoto ambayo nilikuotea kwamba ulimwombea Magufuli mpaka akafufuka. Kwa nikawa nasisitiza kwamba upande wa kuhamasisha maandamano uliko siko mahali ambako Mungu alipokuitia. Lakini ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikaona labda nitumie njia ya kwenda online ili angalau kuna watu wanaweza kukutia moyo na kukusaidia, lakini bado ilikuwa ni ngumu, na bado nimekuwa nikiendelea kuja inbox kwako, lakini hakuna kilicho, unajua ambavyo umekuwa ukiniambia, naomba nisiseme. Lakini wiki iliyopita nikaonyeshwa kitu kwamba kwenye ndoto nilionyeshwa kwamba ile mic uliyokuwa unaitumia ni kama ulinyang'anywa, yani ulinipa mimi. Na mimi ndani yangu maombi yangu nikawa na maombi yangu sasa sio kwamba kwenye ndoto, ila kwa uhalisia ya kwamba Mungu, furaha yangu sio kuona ninatumia kitu ambacho kuna mtu ulikuwa umemkusudia. Furaha yangu ni kuona kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. That's why nikawa nakukumbusha ili usimame kwenye nafasi yako. Maana mimi sio kwamba ninafurahia kwamba oh, Mungu alinionyesha kwenye ndoto ninachukua nafasi ya Kabigumila kwenye eneo la maombi kwa ajili ya taifa. Hapana. Furaha yangu ni kuona mtu sahihi aliyekuwa amekusudiwa anasimama kwenye zamu yake. Kwa hiyo wiki iliyopita nikawa nimeonyeshwa ya kwamba sasa hivi hauposti tena mambo ya nchi wewe kama wewe. Yaani hakuna ujumbe ambao unatuma wa kwako kama wa kwako kwa ajili ya nchi. Lakini wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa mstari wa mbele sana kutoa jumbe kwa ajili ya nchi. Ndipo nikakumbushwa kwamba ulienda eneo ambalo Mungu hajakuitia. Kwa hiyo ndiyo maana umekosa cha kuendelea nacho, umekosa mwendelezo kwa sababu haikuwa sehemu yako. Lakini mpaka sasa hivi ungekuwa kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuwa amekuitia ya maombi, bado ungekuwa unaendelea kupokea kutoka kwa Mungu cha kusema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na ninajua kuna wakati ambapo watu waliokuwa karibu na wewe wanapoona ya kwamba kuna jambo umefanya sio sawa, Tabia ya mwanadamu huwa ni kujitenga na mtu badala ya kumwombea. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, yamkini sasa hivi tunakuona unaposti, lakini yamkini kuna watu ambao ni wa karibu yako wako mbali na wewe tena, wengine kwa hofu ya kuunganishwa kwenye jambo hilo ambalo umelifanya kwa kusimama na taifa la Tanzania, au wengine tu tabia zetu wanadamu, unapoona mwenzako amekosea, badala ya kusimama kuinua na kumwombea, wewe inakuwa sasa ni tarumbeta ya kumsemea, oh, alijifanya nini na nini. Ni wachache sana ambao wana moyo wa kuombea wenzao katika field moja walio nayo. Mfano, ilikuwa ni rahisi sana mimi kufurahia kila ambacho kwamba ulihamasisha maandamano na hayajafanikiwa na nilikuambia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kufurahia hiyo, lakini nini nitafaidiwa nini kama nikiona kila ambacho Mungu alikusudia kwa mtu akifanya kijafanikiwa? Kazi yangu ni kumwombea. Na huo ndio moyo wangu. Wengine ninapowaambia ukweli huwa wananichukulia tofauti, lakini nia yangu huwa ni njema, na Mungu huwa anaangalia zaidi nia ya mtu, kwa nini unafanya hicho unachokifanya. Kwa hiyo nazidi kukuombea, lakini pia ni wito wa kukukumbusha ya kwamba ndoto kwa habari ya wewe kunipa maiki uliokuwa unaongea mambo ya kitaifa imetimia, na kukumbusha hilo ili angalau uweze kusimama. Na kwa nini nimekukumbushia mtandaoni nisikukumbushie binafsi kwenye maana kwenye WhatsApp bado ni kama umeniblock, lakini Facebook tunaweza tukawasiliana. Hii ni kwa sababu kwenye Facebook pia nimekuja nikakwambia, lakini ukaniambia endelea, tutakutana mbele. Lakini naona kabisa kwamba huko uliko bado na ile ndoto imetimia. Kwa nimeona kuna watu huku wanaweza kuwa na nguvu ya kukushauri, yamkini wakamsikia Mungu kupitia huu ujumbe na wakapata nafasi ya kukuombea. Maana kuna mtu anaweza asikushauri ila akaona kusudi la Mungu kupitia ujumbe huu na akasimama na wewe kwenye maombi. Lakini pia utiwe moyo na huu ujumbe ambapo unasema Musa aliyekomea jangwani asiwafikishe wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi ni bora kuliko Joshua aliyewafikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Wewe umekuwa kama Musa na utaendelea kuwa Musa ambaye umeanzisha haya mapambano kwa nafasi kama mtumishi wa Mungu kuhakikisha Tanzania mpya inakuja. Na mimi ninakuombea, ninajua kwamba hautakuwa Musa ambaye aliishia kufa jangwani asiwafikishe wana wa Israeli, lakini pia utaplay pia nafasi ya Joshua. Utakuwa Musa na utakuwa Joshua. Roho ya Musa na roho ya Joshua izidi kuwa ndani yako. Lakini pia ninaomba niseme na watumishi wa Mungu ambao mpo kimya kama hamjui kinachoendelea. Msione hawa watumishi wa Mungu ambao wamekimbia nchi kwamba wao hawajui kuhubiri au kwamba wao hawana Mungu, bali ni kwa sababu wamesimamia kitu ambacho nyie hamtaki kusimamia. Kwa hiyo inawezekana kabisa wana Mungu kuliko nyie. Kwa hiyo ni vizuri kusimama. Naomba niwaambie wapendwa ya kwamba tunachokifanya hiki kwa taifa la Tanzania, mapambano haya ni kama mapambano ya Patrice Lumumba na Mobutu Sese Seko, ambapo Mobutu Sese Seko aliendelea kubaki madarakani kama miaka 30 hivi, lakini Patrice Lumumba alikaa madarakani mwaka mmoja, lakini bado watu wanaheshima kwa Patrice Lumumba. Lumumba ana heshima kubwa kwa Wakongo kuliko rais aliyekaa miaka 30. Kwa hiyo wale ambao wanasupport serikali, wale ambao ni viongozi serikali, mpo kwenye pati ya Mobutu Sese Seko. Hata kama mtatawala kwa miaka hii mingapi, lakini naamini hamtafikisha miaka 5, kwa sababu Mungu alionyesha baada ya machafuko kuna anguko. Kwa hiyo tunaendelea kumwamini Mungu katika hilo, lakini halitabaki tu kuwa anguko lenu, bali pia litakuwa aibu yenu ya vizazi na vizazi. Maana dunia inaona, Watanzania wanaona mko upande gani. Kwa hiyo Kuna siku ambapo mtatamani kutengeneza historia nzuri, lakini itawakataa. Lakini kuna watu ambao leo wanateseka, leo wanaumia kwa ajili ya Tanzania, leo wanaonekana vikaragosi, lakini heshima yao itakuja kujengwa vizazi na vizazi kama ya Patrice Lumumba. Kwa hiyo wapendwa, tusichoke. Naomba nihitimishe na maandiko haya mawili yatutie nguvu kwenye siku yetu ya sita ya maombi ya siku 21 kwa ajili ya taifa la Tanzania. Andiko la kwanza ni Waebrania. Waebrania sura ya 11, sura 10 na ule mstari wa 35 inasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ni ombi langu na ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba aendelee kututia nguvu, tusiutupe ujasiri wetu kwa ajili ya taifa la Tanzania, maana una thawabu kuu. Hata kama hawapo wanaotusapoti ambao wana nguvu, lakini maadam kuna Mungu anayetusapoti, ushindi upo. Kwa nini tunasema Mungu anatusapoti? Kwa sababu Mungu ni mpenda haki, na kwa sababu hakuna asiyejua ya kwamba tunachosimamia ndiyo haki, basi maana yake tuko upande wa Mungu. Sisi tunaweza tusiwe kama watu wa Irani ambao walikuwa wanatiwa moyo na Donald Trump kuandamana, lakini naamini ya kwamba Mungu ni zaidi ya Donald Trump. Kwa hiyo sisi hata kama kuna sauti ambayo inatutia moyo ya mwanadamu, lakini tuna sauti ya Mungu ambayo inatutia moyo. Na kama Mungu alisema kwamba hata kama wanadamu wakinyamaza, mawe yanaweza kupiga kelele, manake kama Mungu anaweza kutumia mawe kuleta ushindi, basi hawezi kushindwa kututumia hata sisi wachache tuliobaki kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na ninaamini sio wachache, kuna watu wamenyamaza ila wanaomba na Mungu anatambua hizo sadaka zao. Andiko la pili ni kwa habari ya mashujaa waliofanya kazi na Daudi kuhakikisha ufalme wake umesimama, ufalme wake umeimarika. Moja wapo ni Eleazari ambaye pamoja na watu watatu walibaki peke yao kulipigania shamba au konde la shairi, ambapo wengine wenzao walikimbia, lakini wao walisimama wakalipigania shamba mpaka wakawashinda Wafilisti. Naomba nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 11 tanzia mstari wa kwanza inasema, ndipo Israeli wote wakamkusanyikia Daudi huko Hebroni wakisema, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Katika zamani za kale, hata hapo Sauli alipokuwa mfalme, wewe ndiye uliyewatoa na kuwaingiza Israeli, naye Bwana Mungu wako akakuambia, ndiye utakayewalisha watu wangu Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamjia mfalme huko Hebroni, naye Daudi akafanya agano nao huko Hebroni mbele za Bwana. Nao wakamtia Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli sawasawa na neno la Bwana kwa mkono wa Samueli. Manake kumbe kila jambo kuna neno la Bwana. Kwa cha muhimu ni kuangalia kufanya sawasawa na neno la Bwana. Mungu alionyesha machafuko kabla hajatokea, lakini pia akatuonyesha kusudi lake ni kubadilisha uongozi, kubadilisha utawala. Hajatuambia kubadilisha utawala wa CCM, ila ametuambia kubadilisha utawala. Manake sisi hatupiganii kwa ajili ya CCM kutoka madaraka. Kwa upande wangu sipiganii kwa ajili ya CCM kutoka madarakani au Chadema kuwa madarakani. Ninachopigania ni uongozi unaojali haki na utu. Kwa hiyo kuna neno la Bwana ambalo lilituonyesha mabadiliko ya uongozi, hivyo tunaendelea kusimamia kama Bwana alivyotuonyesha. Sasa neno la Mungu likaendelea kutaja sasa mashujaa. Nitaanzia mstari wa 11 inasema, na hii ndiyo hesabu ya hao mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeam Mhakimoni mkuu wa maakida. Huyo aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akaua pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmoja wa wale mashujaa watatu. Huyo alikuwa pamoja na Daudi huko Pasdamimu, ndiko Wafilisti walikokusanyika vitani. Palikuwa na konde limejaa shairi, na hao watu wakakimbia mbele ya Wafilisti. Ndipo hao wakasimama kati ya lile konde wakalipigania, wakawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Neno hili huwa linanitia moyo sana ninaposimama kwa ajili ya Tanzania. Hawa watatu walisimama wakalipigania konde. Sisi kama watu wa Mungu ambao Mungu alituonyesha mapenzi ya Mungu kwa taifa la Tanzania, tutaendelea kusimama kwa ajili ya Tanzania, tutaendelea kusimama kuipigania Tanzania ili kuipata Tanzania isiyomwaga damu, ili kuipata Tanzania isiyoteka, ili kuipata Tanzania isiyoua raia wake, ili kuipata Tanzania isiyoongoza wananchi kwa kudanganya, kwa uongo uongo, kwa ujanja ujanja, ili kuipata Tanzania inayoheshimu utu, ili kuipata Tanzania inayoheshimu katiba ya nchi, ili kuipata Tanzania yenye uhuru wa kuabudu, ili kuipata Tanzania isiyochochea udini, ili kuipata Tanzania inayoweza kuumia na raia wake, kulia na raia wake, ili kuipata Tanzania isiyoangalia uchu wa madaraka, ili kuipata Tanzania isiyoweka watu kwa maslahi yake wenyewe, bali kuipata Tanzania iliyojaa amani, furaha, upendo na haki. Mungu abariki. Naomba niombe na Mungu aendelee kumtia nguvu kila mmoja, na wale ambao mna mahitaji, Mungu aendelee kusema na mahitaji yenu. Nitaomba pia kwa ajili yenu. Mungu uliye hai, ninakushukuru mno kwa kuwa unaweza na kwa kuwa unatosha na haujabadilika. Mungu, tunaendelea kusimama kwa ajili ya Tanzania uliyoikusudia, Tanzania uliotuahidi, Tanzania mpya e Bwana, ambayo itakuwa nuru kwa mataifa, Tanzania ambayo itaanza ukurasa mpya na historia mpya katika uso wa nchi. Baba, tunaiomba Tanzania kutoka kwako. Mungu uliye hai, tuondolee viongozi hawa waliojiweka wao wenyewe kwa masilahi yao wenyewe, kwa tamaa zao wenyewe, kwa uchu wao wenyewe e Bwana. Kama ulivyoondoa jiwe kaburini, tunaondoa Bwana vyeo vyao e Bwana, katika Tanzania ambayo wanataka kuiua e Bwana. Tanzania iliyo kaburini tunaiita kama Lazaro kutoka kaburini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaiondoa jiwe kaburini kwenye mioyo yetu e Bwana, kwa kuungama dhambi zetu e Bwana, na unafiki wetu ambao tumeufanya e Bwana, na kuiacha Tanzania e Bwana iharibike, ioze e Bwana katika sura ya nchi. Lakini Mungu, tunaendelea kukuita wewe mfalme, uendelee kuinuliwa na kutukuzwa e Bwana. Nami napindua meza zao, napindua vyeo vyao e Bwana, katika ulimwengu wa roho e Bwana. Na natia moto katika vyeo vyao e Bwana, visikalike. Mungu, ninachafua ndimi zao na usemi wao kama wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli ulivyochafua ndimi zao wakashindwa kuelewana e Bwana. Mungu tazama e Bwana, ninachafua Bwana ndimi zao katika uongozi wao waliojiweka Bwana, wasielewane Bwana, wafarakane e Bwana, waache kuijenga Tanzania ya damu, Tanzania dhalimu, kama wale walivyoacha kujenga mnara wa Babeli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai e Bwana. Tuma moto kati yao e Bwana, kama ulivyotuma moto wakati Gideoni e Bwana anawafuatia Wamidiani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama, wakati Gideoni anawafuatia Wamidiani, kuna watu walikuwa wanaogopa e Bwana, ndipo ulipoanza kuwachuja e Bwana, ukabaki na wachache ambao walikuwa na imani kwako, ukasema ili ushindi ukipatikana wasije wakasema ni sisi. Mungu wetu uliye hai, ninaomba Bwana, hata kama wako Bwana sio Watanzania wote wameamua kusimama na taifa la Tanzania, angalia hata Bwana wachache ambao Mungu wameamua kujitoa kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Kumbuke mwanao Askofu Dickson Kabigumila, kumbuke mwanao Askofu Gwajima, e Bwana, ambao hawana uhuru hata Bwana wa kuishi. E Mungu, uzidi kudhihirika. Kumbuke mwanao Fadha Kitima, kumbuka wanao ambao wametekwa hatujui walipo. Mkumbuke Polepole, mkumbuke e Bwana Lissu ambaye yuko gerezani kwa kesi za kubambikizwa. Mungu uliye hai, geuza Bwana mateso hayo Bwana yawe juu yao pia Bwana, ili watambue nini maana ya utu Bwana, na wajue ya kwamba wanatesa kiumbe ambacho sio cha kwao, ni wewe Mungu ulikiumba. Mungu tazama Bwana, kwa kuwa ndiyo uliyetuumba, mateso yetu e Bwana yakufikie wewe Mungu, ukatuamue kati yetu kama ulivyoamua wana wa Israeli na Farao wakiwa Misri. Ndivyo Bwana tunaomba ukatuamulie uhuru wetu Bwana, ushuke na kututoa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba faraja kwa wote ambao wamepoteza ndugu zao, ambao wengine hata hawajawaona ndugu zao wakaishia kuzika nguo zao. Mungu uliye hai, ninaomba Bwana ukadhihirike, ninaomba Bwana ukatamalaki, ninaomba Bwana ukaonekane, mkono wako Mungu ukadhihirike katika jina pekee la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninapindua Bwana, nafanya mapinduzi katika ulimwengu wa roho, kila roho iliyoachiliwa juu ya Tanzania ili kuleta machafuko, ili kuleta udini, ili kuleta mgawanyiko, ili kuleta dhuluma, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tunaiomba Tanzania mpya itokayo kwako. Mungu, tunaiomba Tanzania mpya iliyojengwa katika misingi ya utu, usawa na haki, katika jina pekee la Yesu Kristo aliye hai. Nami Bwana nahitimisha kuomba kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana ana uhitaji. Wako ambao Mungu anatafuta ndoa zao, e Bwana Mungu ukawajalie kwa kwenye ndoa zao. Wako ambao Bwana Mungu wako kwenye ndoa lakini hakuna amani, achilia amani kwenye ndoa zao. Wako wengine ambao hawana watoto kwenye ndoa zao, Mungu kama ulivyonipa mimi mtoto e Bwana, kama unavyoenda kunipa mimi mtoto e Bwana, wape pia na wao mtoto e Bwana. Mungu wajua nilivyokusubiri kwa muda mrefu, lakini kwa majira yako ulifanya, fanya na kwao pia e Bwana. Wako ambao Mungu hawako kazini, wanatafuta ajira, kama ulivyojibu maombi ya yule mtu ambaye Bwana tulienda naye kwenye huduma na wewe Mungu ukamjibu, Baba endelea kufanya pia kwa wengine. Ninaomba neema yako Bwana ikadhihirike Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kama ambavyo sauti ya damu ya Habili ilifika masikioni mwako, kadhalika damu za Watanzania zilizomwagwa kwa uroho wa madaraka watu wachache zikufikie wewe Bwana Mungu mtoa haki, ukatoe haki kwa ajili yetu Bwana Mungu. Tunaomba kwa ajili ya vyombo vyetu vya dola visitumiwe na shetani, visitumiwe kwa ajili ya kuumiza wananchi. Tunavikabidhi mikononi mwako e Mungu wetu aliye hai. Baba tazama, hatuwezi kuliponya taifa la Tanzania e Bwana kwa kusimamia kulipa kisasi. Hivyo Bwana, wote ambao Mungu tumeumizwa na haya yaliyotokea Bwana, pamoja na kwamba tunadai haki, tupe moyo wa kusamehe e Bwana. Binafsi sioni Mungu sababu ya kuomba Rais Samia anyongwe au auawe. Ninamwombea rehema na toba mbele zako, maana huo ndio upendo na hilo ndilo agizo lako ulilotupa e Bwana. Pamoja na waliohusika Bwana kuua, uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Lakini Mungu uliye hai, usiwaache bila adhabu e Bwana, ili wajue kusikia sauti ya Mungu e Bwana, maana kabla hawajafanya e Mungu wewe uliwaonya. Mungu uliye hai, lakini adhabu yako ninaomba isiwe ya kifo, ikupendeze e Bwana kuwa adhabu nyingine Bwana, lakini sio ya kifo, ili Mungu wetu uliye hai hata atakapotokea haya e Bwana, yaendelee kututambulisha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu tuliobeba utu, tuliobeba upendo, tuliobeba e Bwana neno lako. Maana ikiwa sisi tulio watumishi wa Mungu tutaombea watu wanaotumiza wafe, tutakuwa na tofauti gani na wao wanaoua? Maana utofauti haupo, bali sisi tumeua kwa maneno ya kinywa chetu kupitia neno lako, na wao wameua Bwana kwa madaraka yao. Hivyo Mungu, hatutaki kuwa kama wao. Hivyo tunaomba uwasamee na uwape njia nyingine ya kuwarudi. Ni katika jina pekee la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu akubariki unaendelea kusimama na taifa la Tanzania kuomba. Endelea kuniombea pia na mimi, maana niko kwenye wakati mgumu, lakini Bwana ataendelea kusimama. Lakini pia nimekuwa kwenye huduma nikisapoti huduma, na sasa hivi sasa siko nchini, na nimekuwa nikisapoti makanisa 10 kwa kuyatembelea, kwa kuyapa support, kuyaandalia mikutano ya Injili.
Kwa hiyo ninatamani kuendelea kwa sapoti hata kama mimi sipo, ila kwa sapoti kwa fedha waendelee kupeleka Injili. Moja ya makanisa, kuna kanisa la Mwanundi ambao ni la KKT, kuna kanisa lingine la Budekwa nalo ni la KKT, kuna kanisa lingine la Kivungwi ni la kimisionari liko chini ya kanisa la AICT, kuna kanisa lingine Dutumi nalo liko chini ya AIC, kuna kanisa lingine liko Buyoga liko chini ya AIC, kuna kanisa lingine liko Mtunduni, yote yako Chato hayo liko chini pia ya AIC. Kuna kanisa lingine liko Kahama liko chini ya KKT, na kuna kanisa lingine liko Isebia, kuna lingine liko Masumbwe, kuna lingine liko Kakola, lingine nitakumbuka. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtumishi AICT, lakini baada ya mambo mapito mbalimbali kupita, unaona kabisa kwamba unagundua kwamba kwenye utumishi kuna watu ambao wameingia kwenye utumishi ila wamejikuta mioyo yao inabadilika, hawamtumikii Mungu tena, wanatumikia masilahi yao. Kwa wako tayari kumuumiza mtu hata kama wanaona anachokifanya ni cha Mungu. Kwa nikasema kwa kweli nitafanya huduma sio kama AIC, nitafanya huduma kama mtumishi wa Mungu nikishirikiana na makanisa yote. Na ndiyo maana moja ya watu wengi ambao wamekuwa wakinisapoti ni Walomani. Yaani ni Walomani. Nini? Kwa sababu nilifungua ukurasa wa kufanya huduma na mtu yoyote yule, ili mradi anamjua Mungu, anamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama mwana wa Mungu, lakini pia anaamini katika Kristo ya kwamba hatuokolewi kwa madhehebu yetu, bali tunaokolewa kwa imani zetu katika Mungu na katika Yesu Kristo. Kwa hiyo mipaka ya udhehebu haiwezi ikatugawa. Moja ya kanisa ambalo pia nimekuwa nikishirikiana nalo kwa sehemu, ingawa sio kwa ukaribu sana, ni kanisa la Askofu Dickson Kabigumila, kwa kuwasiliana na watumishi wake na kuwa karibu pia. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, tuendelee kupeana sapoti. Ambayo utaendelea kuguswa kunisapoti kwa ajili nikiwa huku Marekani, nikiwa sina dila, nini kitatokea? Unaweza ukanisapoti kupitia namba ambayo nitaweka kwa akaunti ya M-Pesa au CRDB benki. Hiyo itanisaidia kuendelea kumsapoti mke wangu ambaye mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi wa pili atajifungua, na tumekuwa tukimuomba Mungu kwa mtoto kwa zaidi ya kwa miaka 3 karibu 4, maana tangu 2022. Kwa hiyo katika yote ninawapenda na nitaendelea kusimama na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania, maana sina nchi nyingine, sina Tanzania nyingine, mahali ambapo kuna asili yangu, mahali ambapo naweza nikajivunia uraia wa kuzaliwa, sina nchi nyingine. Na siwachukii hao ambao wanafanya mambo yasiyofaa. That's why ninawaombea mbele za Mungu ili angalau Mungu awape kugeuka. Na hayo yawe maombi yetu kama taifa, ya kwamba Mungu aturudi wote. Aturudi sio kwa sababu tuna haki. Tusijiangalie tu kwamba mimi sikushiriki kwenye hiki kwa hiyo mimi nina haki. Bali aturudi kama taifa kwa umoja wetu, waovu na wema, ili tuwe taifa lenye haki kwa pamoja. Maana hata Yesu hakuja kwa wenye haki tu, bali kwa watu wote. Mungu aikumbuke Tanzania, Mungu awakumbuke wa Tanzania. Amen.